Eid al-Fitri inaashiria kilele cha Ramadhan, mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Ni mwezi wa kufunga, sala na utakaso wa kiroho. Ijumaa, waumini wa dini ya Kiislamu wakijumuika kwenye misikiti tofauti kwa maombi ya asubuhi kuadhimisha kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakiongozwa na Sheikh Hassan Omar, viongozi wa dini ya Kiislamu walikashifu mpango wa maandamano wa kinara wa Azimio Raila Odinga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi hao wakisema maandamano yanavuruga amani iliyoko nchini na kuathiri uchumi.
Tunajua Kenya kuna shida, kuna watu wanafanya maandamano, kuna watu wanaleta fanya fujo, lakini sisi hatutaki fujo Kenya. Tunataka Kenya iwe mahali pa utulivu, tunataka iwe mahali pa amani, tunataka kila mtu atulie na watu wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atubariki zaidi.
Maandamano yalipoteza maisha ya watu, maandamano yalipoteza mali za watu, maandamano yalipoteza vitu ambavyo kwamba hali ambayo kwamba ya kiuchumi. Tunaamini ya kuwa hali ya kiuchumi ni ngumu, unga umepanda, vile kila maisha, hali ya maisha kwa ufupi, hali ya maisha ni ngumu. Sasa unaposema unaenda katika maandamano, sioni kama unaweza kutatua hali ya maisha ya kijamii.
Pia viongozi hao wametoa wito kwa Wakenya kudumisha umoja na amani na kushiriki na wasiojiweza kwenye jamii, haswa kipindi hiki ambapo gharama ya maisha imekuwa juu mno.
Kweli hali ni ngumu, hali ya kiuchumi hali ni ngumu. Hata Ramadhani hii Waislamu wengi walipata shida, watu walipata shida, lakini si Kenya peke yake, tunajua uchumi iko dunia mzima. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunaweza kutengeza hali yetu iwe mzuri kuliko ilivyo hali.
Wakati huo huo, aliyekuwa chifu Kadhi Sheikh Hamad Kasim amesema mwisho rasmi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni siku ya Ijumaa baada ya Baraza la Fatwa la Kenya kushindwa kuona mwezi wa kitovu katika eneo la Afrika Mashariki siku ya Alhamisi jioni.
Na tumefanya bidii sana katika kutafuta mwezi, lakini hakika japokuwa hapa kulikuwa kuko wazi kabisa na tumetumia kila aina ya zana zile za kuona mbali, lakini kwa bahati mbaya telescope zetu zote hazikuweza kuona mwezi, kuonesha kuwa mwezi leo hakuna.
Ijapokuwa kuna wenzetu wengine watakamilisha kufunga leo, hiyo ni yote inakubalika katika mafunzo yetu ya kidini ya Kiislamu, si jambo la kugombana ama si jambo la kutatizana.
Waislamu husherehekea sikukuu ya Eid kwa kujumuika na marafiki na familia, kuvaa nguo mpya, kutoa hisani na kuweka mapambo majumbani mwao, na salamu za kawaida wakati wa sherehe hizo ni Eid Mubarak. Faith Ndeto, Undugu TV.